Kwa hili ambalo tumekuwa tunajadiliana hapa sasa hivi, la kwanza ni kwamba agenda ilikuwa kupokea, kujadili ilani, na nimefurahi kwa mwenyekiti, pamoja na yote mliyosema, mwenyekiti amesema kwanza, je, taarifa hizi tumezipokea? Na kwa kauli moja mmesema tumezipokea. Sasa hii rai kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan, hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kila chama kina utaratibu wake na wakati wake wa kuteua wagombea, na uamuzi ni wa kikao hiki. Wenzetu wengine kama Namibia kule wanafanya uamuzi mwaka mzima kuteua wagombea. Sasa kama tunataka leo CCM oye! CCM oye! Naomba turudi, naomba turudi, naomba turudi tukakae. Kama tunataka tuamue leo kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu, mamlaka hayo tunayo. CCM oye! Vijana, mimi naombeni hivi vijana, yanapozungumzwa mambo makubwa mnatulia kusikiliza, yakishakamilika ndiyo mnatoka na mabango hayo, sawa? Sasa kama tunaamua hivyo, ndio tumeamua. Sasa kilichokuwepo, kinachobaki ni ushauri wale wanaojua taratibu za sheria, taratibu za hiki, lakini watu wote watajua tu kwamba CCM kwenye uteuzi wa wagombea ishamaliza. Sasa utakapofika wakati huo wa pale bunge limevunjwa, tume ya uchaguzi inaita wagombea. Sasa ndio nataka tuwe na hakika na process ile tu, wanataka utaratibu upi ili wauchukue kama ndio utaratibu uliokuwa sahihi, ili tusije tukapata complication pale ya kisheria alafu tukawa tumepoteza. Lakini bado nachosema, lini chama kitaamua mgombea wake ni nani, ni chama, uamuzi wa chama.
2005 mkutano mkuu wa uteuzi ulifanyika mwezi Mei, ndipo nilipoteuliwa mie kuwa mgombea wa CCM. Of course ulikuwa umefuata mchakato, lakini kanuni zile tunatengeneza wenyewe, taratibu tunatengeneza wenyewe, ila sasa tuzitengeneze kwa ili, yani, tufanye uamuzi kwa misingi ambayo hatutaonekana tumekiuka sana zile taratibu, ila kama spirit ya hapa ya mkutano huu kwamba mgombea ni Samia Suluhu Hassan na mgombea ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, waliobakia sasa ni Emmanuel na wenzake kukaa kuangalia taratibu zinazohusika, lakini mkutano mkuu umeshasema. Sasa sina hakika mwenyekiti, nimekusaidia au nimechanganya mkutano wako, lakini mimi nadhani wanakutaka uendelee. Kama anakutaka uendelee, sasa nani mwingine atasema hapana? Hawa hawa ndio wanaosema Samia, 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 Mwinyi, Mwinyi, Mwinyi. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli
Kweli,
kweli kweli kweli, Samia
Samia kweli, o kweli,
kweli, uongozi wake bora.
tuna imani na Mwinyi, tuna imani na Mwinyi, na Mwinyi kweli, kweli, na Mwinyi kweli, kweli.
Uongozi wake bora. Kwa hiyo sasa, namna ya kulifanya hili jambo litayarishwe azimio maalum la mkutano mkuu huu linalotamka hivyo. Azimio hilo liletwe hapa, likubaliwe, lithibitishwe limekubaliwa, basi inakuwa sasa rasmi uamuzi wa mkutano mkuu. Tukifanya hivyo, hili jambo tumelirasimisha, lakini sio kwa kusema hakuna mwingine, hakuna mwingine, haliwi hivyo. Lazima liwepo azimio la mkutano mkuu kwamba mkutano mkuu uliokutana tarehe hii wakiwepo wajumbe 1924, sisi wajumbe tunaazimia kwamba tumemteua Rais Samia Suluhu Hassan awe mgombea wa uchaguzi wa CCM kwa uchaguzi wa 2025. Tumemteua Dr. Hussein Ali Hussein Hassan Mwinyi kuwa mgombea urais wa Zanzibar 2025. Liwepo azimio rasmi, ndio uamuzi wa chama. Asante.
Tunakushukuru sana mzee wa chama. Wanasema isokongwe haivushi. Sasa tumesikia kutoka kwa kongwe yetu hapa. Mungu atuwekee.